Vipi mzee?
10,000 hiyo inaweza hiyo ujue. Akivaa na huo mdoli. Oya! Oya, kokote mtako. Kwanza dada umependeza. 10,000 tu hiyo ni gaini basi. Sina hata bei mzee.
Asante kaka.
Kumbe unauza bwana. Asante bwana.
Wewe una shilingi ngapi dada? Hiyo bei ya jumla nimechukua shilingi 4,000. Kwa hapa nikipata buku 700 2,000 fisa bililahi, mpate nyinyi nikose mimi. Mimi napenda watu wavae wapendeze muwake, watu sitembee mwili mtupu.
Kaka, shika nguo yako, asante. Siku nyingine.
Bro samani. Kwani sisi tumekuuliza kuhusu umenunua hiyo nguo shilingi ngapi? Tunasemaje? Asante.
Sasa bro vipi, mbona shobo? Mbona shobo mzee? Unataka kuvaa dera we mwanamke? Mnaona vitu vizuri mnashindwa kumchukulia mchumba, afu baadaye ukichukuliwa mchumba mnaanza kulalamika, si ndio? We vipi bro? Oya kipala. Mpe hilo dera mwanamke. We mwanaume hudumia ndugu. Mwanamke matunzo babu, unakwepa kwepa tu muda wote unauma uma mikono inatetemeka vipi? Una hela nini? Ah, dada sema hela shilingi ngapi una?
Kaka, asante.
Eh?
Tunashukuru.
Asante, shika nguo yako.
Bwana huna hela eh?
Fresh.
Sawa, hii ya leo nimeshindwa mimi mzee. Kipala. Ah. Asa unamhudumiaje ndugu yangu kama anashindwa kununua dera namna hii ndugu yangu? Kama utakaa naye hata mwezi sijui. Umesikia? Shika kwanza, shika. Oye, hapa huwezi kukosa nguo. Hapa panaitwa Simba Kiraka Stylish. Ndugu yake Amadi Kijicho. Umesikia kuna hii, kuna hili shati nalo kali tu.
We kaka, asa mbona hatujakubaliana hii bei unaenda kutoa nguo nyingine tena?
Ah, sawa.
Unasikia? Mimi nipe hii hapa, nataka shati. Hii t-shirt hiyo.
Shati hii hapa.
Eh.
Hii sawa. Mzigo bado wa moto kabisa huu.
Nzuri, yani hii Hamisi inamtosha kabisa.
Hilo dera unanipa shilingi ngapi dada?
Kwani wewe unauza shilingi ngapi?
Ah, hilo kali yako nimechukua.
We kaka, usinitajie mimi bei zako za Kariakoo. Wewe unauza shilingi ngapi?
Da, si ndio kwa ndio biashara hazihitaji hasira dada yangu. Nipe 9,000 tu.
Eh. Mbona nyingi hivyo jamani, punguza kidogo.
9,000? Hapana, kwa kweli sina hiyo hela.
Wewe ulikuwa na shilingi ngapi?
Mimi niko mbali mwenzangu.
Ah?
Tumwambie tu.
Una shilingi ngapi?
Hiyo hela kakaangu mpaka naona aibu kuitaja.
Shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa na 2,000 tu.
Asante kwa matusi. Yaani 2,000 sawa dada. Na wewe utakuja kuzaa mtoto asisome, afanye kazi za kujiajiri, auze nguo. Waje wateja wamwambie kwamba tuna shilingi 1,000 au 2,000. Dharau hizo. Dukani unajua nimechukua, ndio maana ulikuwa hutaki nikutajie bei ninayochukua dukani. Eh? Kwenye hiyo 2,000 unaongeza shilingi ngapi?
Yaani kakaangu ndo nina hiyo hiyo kwa msisitizo, ngoja nikuonyeshe kabisa. Maana naona kama uniamini. Moja.
Mwacha, acha dada, acha. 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 Naona huwezi kuongea. Twende wewe, una shilingi ngapi?
Wewe shilingi ngapi unaiuza hii t-shirt?
Nipe 8,000.
Toba. Wewe kaka, mbona unauza nguo bei hivyo?
Jamaa, naongea na huyu jamaa, naongea na wewe.
Yaani
We ngoma yako umeshindwa kuicheza. Unataka kucheza ya wenzio?
basi sasa kaka, unasikia? Bei ya mwisho shilingi ngapi?
Ulionayo wewe sasa. Labda nikuulize wewe kwa sababu nishataja bei yangu. Man, original kampuni hakuna nguo nzuri unaona kama hii lebo ndo wanafanya vizuri sasa hivi D designer.
Ndio nimeona, lakini kiubinadamu tu mimi nina hela,
D. Sema una shingapi? Mbona watu weupe na kulialia ni vitu viwili tofauti. Mnaba huyo nipe.
mimi nina 2000 tu.
Eh? Mmekuja kunikomoa au?
Amna ubinadamu tu.
Ubinadamu kwa vile mwenzako kataja 2,000 na wewe unataja elfu.
Jamani.
Naomba t-shirt da. Achia t-shirt. Unaongeza shilingi ngapi?
Mimi na hiyo 2000 tena nataka nipe huyu hapa nikopeshe, nitakupa nyumbani shoga.
Aya, achia t-shirt. Achia t-shirt hilo, achia.
Mwachie bwana, nguo zenyewe mbaya, tuondoke zetu.
Na kwenye wewe kwenye hiyo unaongeza shilingi ngapi?
Shika basi. Hapa nilipo sina hata, nataka nimwazime huyu hapa anipe 2000 nikupe, baada hapo nitaenda kumalizana naye nyumbani.
Jamani. Hivi mmenipania mshajua sijara ndo mnanipa Ongezeni 1000 hapo nipate hata kitu.
Bwana kama hataki mpe nguo yake tuondoke. Shida iko wapi?
Shika.
Wewe naye vipi shobo au? Emu we dada nitue. Tumeshindwa na biashara na wewe. Unanifatafata mpaka huku kwenye maisha yangu. Dada, samahani. Kwa kweli, kwa hapo unanivunjia heshima. Sina msamaha na wewe. Wewe utakosana na mimi najua. Wewe dada, leo mimi nimeamka vibaya. Usinikate mudi kabisa. Wala kumbe muoga. Kumbe muoga unachokoza watu sio wajua eti. Wewe fuata nyuki hivyo hivyo utatoka manundu. Umesikia dada wa shilingi ngapi?
Mimi na hiyo 2000. Shoga yangu nipe basi hiyo hela niazime.
Mimi
Angalia komwe lile.
Niazime basi 2000.
sitoe hela yangu mimi.
Sasa umeona.
Hii vipi tena?
Muda huu ulikubali shilingi ngapi? Nipe ile 2000 uliyosema wewe.
Nipe basi na hiyo.
Mwazime na mwenzako, naona leo mmekuja kunikomoa.
Bora.
Maneno kibao, kumbe njaa tupu. Hela nitafute kwa jasho uje unisimange mimi.
Na hiyo nayo nzuri.
Shika. Shika bwana, sije nikagaili mimi sasa hivi hapa. Nitolee yake tuondoke.
Shika. Hauna mifuko?
Hapana, mfuko sina. Mnalipia?
Tuondoke. Asante.
Asante ya nini bwana?
Atanasi. Emu nenda pale kwa mashauri hapo Sokota nichukulie chips yai. Nichukulie 3000 hapo. Afu buku nakuja kukupa ya usafiri huku.
Viungo.
Mwambie aweke kila kitu, aweke na mayonnaise. Kila wai mimi na njaa.
Ah, okay. Poa poa poa.
Pesa mwambie tajiri Simba Kiraka hapa.
Poa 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 poa.
Mzigo wako.
Wachapu kwa.
Ah, hatari.
Unajua sasa hivi maana wewe hata katika maisha buku lako ile hapa. 3000 yao hii hapa.
Asu nyama umetisha mzee.
Hapo baridi.
Poa poa.
Sasa wewe yani mimi nachokuwa nawaza hapa. Hawa wateja wa huku wanavaa nguo saa ngapi ndugu yangu? Maana kila mtu anapita naona
Ah, mzee ulikuwa una njaa kweli yani.
Ningepata soda hapa.
Mida basi.
Hamtaki t-shirt?
Ah, hamna.
Poa.
Wenyewe.
Nakuja. Karibu.
Hii shilingi ngapi?
Iko wapi hii? Hii dera Kariakoo shilingi 18,000, lakini mimi nitakuuzia shilingi 9,000 tu. Naomba 9,000.
9,000.
Nikufungie?
Subiri kwanza nitarudi, ngoja nikachukue hela dukani pale nakuja kuchukua.
Naam?
Nafuata hela dukani pale nakuja kuchukua.
Kuna hela unafuata huko?
Kalipitia.
Unarudi kweli?
Narudi.
Dada, mbona hatufiki?
We kaka. Vipi?
Wewe umeniambia unarudi?
Ndo sijafika, nimekwambia naenda dukani kuchukua hela.
Sawa, sasa mimi nimeona kukaa tu, mteja ni mfalme bwana. Wewe usijali, twende wote.
Na nguo umemwachia nani sasa?
Tungedili na hichi kijora ingekuwa mali kweli. Dukani hamna shida. Wewe umesema unarudi, sasa nimeona bwana nikufuate ili usihangaike, turudi wote. Unaenda mbali kwani?
Ni kule shuleni kule.
Nani hapa shuleni?
Sio shule hii, kule shule ya sekondari.
Kumbe hapa karibu. Twende wote tu.
Ila mimi sirudi.
Haurudi? Asu ulichoniambia ili dera mpaka nikalitungua nikuletee huku, kumbe wewe sio mteja. Nikienda kukuroga utamlaumu nani? Wewe unamjua bibi yangu wewe? Po tukuchoka ba kwitu. Mteja kumbe hamna mteja, rafiki yangu naacha duka wazi kule.
Unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini kwa biashara za watu wewe?
Namsubiri mtu.
Unamsubiri eti what? Unamsubiri mtu kwa biashara? Haya, changanya mbaliga, ondoka hapa. Changanya kisigande hapa. Toka hapa. Naongea na gogo. Eti. Ina maana mimi ni mjinga, nachokiongea hapa ukielewi, si ndio? Naomba utoke ofisini kwangu kabla sijakuitia mwizi sasa hivi. We ni mwizi, mhalifu, niite polisi defender lije hapa.
Oya mwanangu. Wewe mbona unanirushia eh?
Nini? Ya serikali.